I am king of tree Tanzania. Niite mfarume wa miti Tanzania. Mimi ni Dr. Kapilima. Niite Kapilima Wizadi. Niite Kapilima Spiritual. Niite Mbwichawagi. Na leo hii nimekuletea somo linalohusiana na dawa hii. Kwa sayansi inaitwa VANGUERIA INFAUSTA, lakini kwa makabila yetu sisi Wanyamwezi wanaita msaada, na Vidunda pia wanaita hivyo hivyo msaada, pia hata Wahee wanaita msaada. Engumi Masai wanaita engumi, Mufitanda Wakerewe wanaita mufitanda, Mdaria au Ndaria Wapare wanaita hivyo, Mpendo Rinji wanaita hivyo, Kiti yao na Matengo wanaita kiti, lakini msaada Wafipa wanaita hivyo, Msambaha, Mbondehi na Mzigua dawa hii wanaita mviru au mvihu, lakini msambarawe Wahee wanauita hivyo. Huu mti una kazi nyingi sana katika tiba na umegawanyika katika makundi mengi mengi, kiroho, kimwili na kimatambiko. Babu yetu au mzee wetu Magungu, mjukuu wa Mbui Karembwane, ambaye yuko pale Mang'ula Kanoro, huwa wanatumia dawa hii. Wapo Kiberege pale Kanoro, wanatumia dawa hii kwa ajili ya kuita wateja. Wanachanganya mzizi wa msaada pamoja na kiazi cha mlangamia na unamwaga katika biashara yako au katika kiringe chako kwa ajili ya kuita wateja. Lakini mizizi ya msaada ni tiba ya nguvu za kiume. Utakapokunywa basi nguvu zako zitakurejeshea vizuri. Hata kama ulikuwa anisi basi utasimamisha. Lakini mizizi ya msaada ni mzuri sana katika kutibu wale watatizo yenye mgumba, matatizo ya mgumba, basi wanakwenda kutibiwa. Lakini inatibu maumivu ya meno, kifua, minyoho, maumivu ya viungo, malaria, kuvimba, nimonia. Inatibu kikohozi, mizizi kutibu matatizo hayo. Ukichemsha mizizi basi matatizo hayo utakwenda kutibu vizuri kabisa. Lakini mizizi hiyo hiyo inatumika kwenye utakaso. Majani hutibu uvimbe kwenye miguu, kuvimba kwa kitovu kwa watoto, maumivu ya meno, shida ya hedhi. Utakapochuma majani haya basi yatakwenda kukusaidia. Kama nilivyowaambia hapo, homa inakwenda kutibu fangasi, yani candidiasis ya matatizo yote. Matatizo ya moyo yanakwenda kutibika na mti huu, lakini yanakwenda kutibu matatizo ya utumbo, maambukizi ya fangasi, lakini yanakwenda kutibu tatizo la busha. Kwa wale wenye busha, basi utakwenda kwenye mti huu, utakuwa unauzunguka huku ukipiga kelele, busha niachie, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuachia. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbuichawagi Dawa za Athiri, na kukaribisha TikTok kama Kapilima Spiritual.